Uislamu unatuhimiza kuwatendea yaliyokuwa mema na mazuri mayatima, tusiwabughudhi, tusiwakarahishe. Lakini pia yatima wamekuwa na uhitaji mkubwa, kwa sababu wao, yule ambao alikuwa ni dhamana, yule ambaye alikuwa ni mchunga wa familia, mwenye dhamana ya kuwatunza na kuwaangalia, hayupo tena. Kwa hivyo sisi ni wajibu wetu kuwatazama na kuwaangalia mayatima hawa, tukiwa tunatambua kwamba hata watoto wetu wakati wowote na wao wanaweza wakawa ni mayatima. Kwa hivyo sisi tusipofanya wema kwa mayatima hawa ambao wazee wao wametangulia mbele za haki, tusitarajie hata sisi tutakapotangulia mbele za haki kwamba watoto wetu watapata watu wa kuwashika mkono na kuwafanyia wema. Lakini pia kwa mafundisho ya dini yetu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ana wakafilu yatim kahatain fil janna. Mtume anasema hakika mimi na yule mlezi wa mayatima tutakuwa pamoja kama hivi peponi. Kwa hivyo tunajitengenezea pia na akhira yetu, tunajiandalia maandalizi yaliyokuwa mazuri huko akhira, huko mbele za haki tutakaporejea kwa Mola wetu, ili tukawe sambamba na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia mayatima.
Katika juhudi za kuimarisha jamii katika ujuzi na kujiajiri, kituo chetu Taraji kinakusudiwa kutoa elimu, mafunzo yafuatayo: ushoni, mapishi na upambaji, ufugaji na kilimo, tehama, stadi za kazi, ujasiriamali na ubunifu, ushauri nasaha na elimu ya dini, udereva na ufundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyowasilisha hapo juu, changamoto hazikosekani. Pamoja na mipango yote hiyo, tunahitaji ufumbuzi wa haya yafuatayo. Kituo chetu mpaka sasa hakina miliki ya jengo, eneo kwa ajili ya kujenga chuo chenye kutosheleza mahitaji yetu tuliyoorodhesha, mahitaji ya kielimu, vifaa, vitendea kazi na baadhi ya kozi tajwa hapo juu. Tupate kituo cha maarifa, tupate kituo cha yatima na wenye uhitaji, wajane na walemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba na pia tunakushauri mambo yafuatayo. Kulingana na ongezeko la wanafunzi wanaohitimu kila mwaka na ongezeko la vijana na mabinti wasio na shughuli za kujikimu, utushike mkono kwa hali na mali, ikiwa kwa pamoja tunyanyuke na vijana wetu, usimamie kwa dhati maendeleo ya kituo chetu ili tuokoe taifa. Uruhusu taaluma na vyeti tutakavyotoa vitambulike kitaifa na kimataifa. Kwa hali hiyo basi, utuletee wataalamu ambao watatuongoza katika viwango husika ili vijana wetu waweze kupata ajira na kujiajiri kimataifa, kupata vifaa ili tuweze kujifunza zaidi kwa vitendo na sio kwa nadharia, ili tuwe wabobezi. Tunakuomba kwa kushirikiana nasi changamoto hizi tuzigeuze kuwa fursa na kwa manufaa mapana ya jamii yetu bila kubagua dini, kabila, rangi, hali au mali.
Kwa kina mama, kama tulivyosema, mwanamke ni chuo, mama ni kila kitu. Hakuna jambo lolote linalofanikiwa nyumbani, shuleni, sehemu yoyote bila mwongozo wa kina mama. Kina mama tuchukue muda wetu mwingi kuwafundisha na kuwalea vyema watoto wetu. Wanahitaji, watoto huwa wanaishi kadri ya mama unavyoishi. Ukiwa katika maadili mema au matendo mema, na watoto watakufuata hivyo hivyo. Mama tusipopika na watoto hawatapika. Kwa hiyo ninawapongeza sana Umoja wa JUAKITA kwa kuanzisha hiko chuo cha maarifa. Kitawasaidia sana kina mama wengi watapata maarifa, na tutawasaidia watoto wetu. Wataweza kushona, wataweza kupamba, wataweza kupika keki, watakuwa na stadi mbalimbali na maarifa ya dini, ili tuwalee watoto wetu katika maadili ya dini. Na pia niwaombe kina mama, watoto wote tutakaowapeleka katika chuo hicho waweze kuishi na kuyaishi yale waliojifunza.
Mwenyezi Mungu anasema fa amma liyatima fala takhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ama yatima usimuonee. Kwa hiyo kumuonea yatima ni kosa, lakini Mungu akaenda mbele zaidi akazungumzia kuhusu mayatima, akasema araaita alladhi yukadhibu bidini, je, unamuona yule ambaye anapinga kwamba hakuna kiyama? Fadhalika alladhi yad'u liyatim, ni yule ambaye anamsukuma yatima, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala haamrishi kuwalisha maskini.
Kwa hiyo kuhusiana na mayatima ni jambo pia ambalo ni muhimu katika mwongozo wa dini yetu. Lakini pia kuhusiana na maarifa, Darul Maarif, na sisi tunawashukuru dada zetu kwamba kuelimishana, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu katika sisi ni kuanza kusoma. Kwa hiyo kazi wanaoifanya hawa ni kubwa. Baada ya kusema hayo, kama kiongozi wa BAKWATA wa kimkoa, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa, tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa wadau wote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini pia tunakupongeza, tunakushukuru kiongozi wetu kwa majukumu ulionayo kujitoa kuja kwetu.
Nilikuwa napenda niwapongeze JUAKITA kwa hili jambo ambalo wamelifanya leo, na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili muweze kufikia malengo yenu. Jambo la pili, kuhusiana na uwanja, Mstahiki Meya, viongozi wa JUAKITA waende wakachague sehemu, kama ni kule Nsalaga, ila mnajua viwanja hapa katikati ya mji hamna viwanja, viko Nsalaga. Kama sio Nsalaga ni hapa Mwansekwa, kama sio Mwansekwa na kule kwingine Itagano. Sasa Itagano ni hapo juu, si ndio? Hapo mlimani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba muangalie maeneo ambayo hayo ambayo tumeyataja, mkipata kiwanja Mstahiki Meya atalishughulikia hilo na kiwanja kitapatikana. Mimi nitaongeza, nitaweka saruji, nitawapeni tani 6, lakini na nondo pia tani 6. Maana yake ni kwamba tutakuwa na kitu cha kuanzia. Thamani yake inaweza kupata kama milioni 3 hivi au 4, sio mbaya. Kwa tunakuwa tumeshachangia kwenye dini, si ndivyo? Kwa hivyo uwanja ukipatikana muanze, alafu mnaanzisha na kitu kinachoitwa dina, chakula cha jioni. Mnaandaa dina, watu wanafika, mnaalika viongozi mbalimbali, wanashiriki pale, wanachangia, tunapata tena mifuko kadhaa ya saruji, maisha yanaendelea. Kubwa tujitoe Waislamu.
Na hiyo ni juhudi zako.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu atawachangia JUAKITA Mbeya, Jumuiya ya Kiislamu ya Wanawake Mbeya, shilingi za Kitanzania milioni 10. Allahu Akbar. Kwa hiyo muendelee na nyie kumwombea. Kwenye harambee yetu ya leo ya JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Mbeya, ahadi milioni 28,530,000, alafu keshi milioni 2,500,300, jumla milioni 31,300. Takbir! Milioni 31,300. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio aliyotuleta sisi huku tufanye kazi na nyie. Kwa kuwa ametuleta kufanya kazi na nyie, basi na nyie mtupe ushirikiano. Lakini pia tuendelee kuwaombea wadau wao ambao wamechangia hapa, wafanyabiashara na wadau mbalimbali. Pale ambapo tunafanikiwa, tunafanikiwa pamoja. Pale ambapo tunafeli, tunafeli pamoja. Lakini hapa tumefanikiwa pamoja kwa hichi tulichokipata leo. Makundi kama haya ambayo yanaanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu, hasa wale wenye mazingira magumu, wanapaswa jumuiya kama hizi ziungwe mkono.
Naomba kheri hapo utakuwa mwongozo kwa watoto wanaenda naomba wafunguaji kufika kwa watoto hawa kumsajilia mtoto kutokana na cheti chake.
Lakini kama makundi kama haya, kwa mfano JUAKITA wanavyofanya hii jumuiya ya wanawake wa Kiislamu wanavyokwenda kujenga jengo lao hili, maanake ndani yake kutakuwa na watoto ambao wanajifunza ushonaji, wanajifunza ususi, watajifunza masuala mbalimbali, kwa mfano ya ujasiriamali, lakini pia watajifunza kutengeneza batiki, watajifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali au upambaji.
Naomba watoto yatima wasimamiwe namna ya kugaiwa chakula na chakula kitakwenda kwa kutumia umbile lake.
Matokeo yake ni kwamba kunakuwa na eneo ambalo watoto wakikaa baada ya miezi mitatu minne ameshajifunza, anawezeshwa kwa kupitia zile asilimia za kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, aidha kupitia benki au kupitia taasisi zingine pindi watakapokuwa wamelegeza, wameleta masharti maalum ya kutumia zile fedha.
Naomba yatima na watoto wenye mahitaji maalum, na mimi naomba nafasi yako, naomba wainuke.
Maana ni kwamba watoto wengi watakuwa na maisha yao bora zaidi kuliko ambavyo tukiwaacha hivi hivi.
Ikiwa yuko mtoto mgongoni, yuko mabegani na ni mtoto yatima, na nampa nafasi hiyo.
Huko mfano, watoto wamemaliza darasa la 7, ana miaka 12, Hajafanikiwa kwenda sekondari kwa maana kidato cha kwanza, yule mtoto hajafanya vizuri kwenye matokeo yake ya darasa la saba, atakwenda wapi? Atakosa kwa kwenda. Kwa hiyo tunapokuwa na jumuiya kama hizi za Kiislamu na dini zingine wakianzisha, maana yake zinakwenda kutengeneza malezi kwenye taasisi mbalimbali ambapo baadaye anakuwa na ujuzi wake ambao anaufanya, alafu na wengine wanachukuliwa kwenye zile taasisi ambazo serikali wamezianzisha, kwa maana vyuo vya kati, ambapo kwa namna moja au nyingine tunakwenda kuondoa kabisa watoto wa mtaani ambao wanaweza kupata maisha yao mazuri na tukaweza kuwakwamua hata kwenye maisha lindi la umaskini. Kwa baada ya kusema, mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana JUAKITA, wamejipanga vizuri na ndio maana tumekwenda harambee leo tumefikisha milioni 31 na elfu na tatu na shilingi 300. Maana 31 milioni na shilingi 300. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mwanzo mzuri, watafikia ujenzi wa jengo lao na kufikia mazingira mazuri, na wataweza kuwawezesha vijana mbalimbali ambao pengine wangepoteza ndoto zao katika mkoa wetu wa Mbeya.
Harambee yetu ya leo ilikuwa inahusisha juu ya swala zima la wanaJUWAKITA hususan wa mkoa huu wa Mbeya kupata jengo ambalo litaenda kufanya mafunzo ndani yake, ambapo tunakusudia kwenye jengo hilo biidhnillah tutakuwa tuna mafunzo ya ushonaji, lakini IT au TEHAMA naweza kusema kwa namna hiyo, lakini pia tutafundisha urembo na mapambo, tutafundisha ukulima na ufugaji, lakini pia tutafundisha ndani ya jengo hilo mapishi na stadi zote za kazi. Tunatarajia zitapatikana katika jengo hilo ambalo Allah atatuwezesha kuweza kulipata na mafunzo ya dini kwa ujumla. Kilichotupelekea kuanzisha elimu hii, yani mafunzo haya ya ufundi hususan kwa mabinti na kina mama wa Kiislamu, kwa sababu tumeona kuna kundi kubwa la mabinti ambao wako mtaani ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuendelea na elimu za juu, pengine elimu ya advance na elimu za vyuo. Wapo wengi sana mitaani ambapo wanarandaranda na kina mama ambao tumekusudia wengi wao watakuwa ni wajane, ili kuweza kupata mafunzo haya waweze kujikimu kiuchumi. Lengo kubwa la kutaka kuweka chuo hichi cha mafunzo nyumba hii ya maarifa ni kutokana na vijana wengi ambao wako mtaani kwa sasa ambao hawakufanikiwa kuendelea katika masomo yao ya juu. Kwa hivyo vijana hawa watapata nafasi ya kuja kujifunza, na tutachukua vijana wote, watakuwa ni vijana wa kike na wa kiume, lakini pia tutawafundisha kina mama stadi mbalimbali za kazi ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Okay.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.